Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni Jumapili ya Matawi au Jumapili ya Mitende, na tunatafakari juu ya kuingia kwa Yesu kwa shangwe Yerusalemu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 21, ukiangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11, kuna habari pale Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili akiwaambia, nendeni katika kijiji kilicho karibu, na mara mtamwona punda, mwanapunda amefungwa pamoja naye, fungueni niletee. Anasema kama kuna mtu atawauliza, basi mwambieni au waambieni kwamba Bwana ana haja naye. Hao watu wakaenda, wanafunzi wakafika, na walipoulizwa wakasema Bwana ana haja naye. Nasema haya maneno yaliyasema kama ambavyo yalikuwa yameandikwa huko nyuma na manabii, ili itimie neno lile ambalo lilisemwa nao manabii kwamba mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, amepanda punda, punda na wanapunda na mtoto wa punda. Haya maneno alisema nabii Zekaria katika ile sura ya 9 mstari wa 9. Wanafunzi wale wakaenda wakafanya kama alivyoamuru Yesu, alafu wakamletea yule punda na mwanapunda, naye wakaweka nguo zao juu yake na akaketi, na baadaye akaingia Yerusalemu. Na watu wengi katika mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengi wakakata matawi ya mitende, na wao ambao walikuwa wanashangilia. Na katika kushangilia kwao wakasema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Na Biblia inasema alipoingia Yerusalemu, mkutano wote ukataharuki, na watu wakisema, ni nani huyu? Na makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya. Mpendwa mtumishi wa Mungu, tunapotafakari juu ya Jumapili ya Mitende, hii ni sikukuu ambayo inaadhimishwa kama wiki moja kabla ya kuingia kwenye ile siku kamili ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Pasaka. Na hapa tunakumbushwa kama azimio la Yesu kuingia Yerusalemu kama mfalme kwa shangwe akiwa juu ya punda. Na wengi wanauliza kwa nini aliingia na punda pale Yerusalemu? Ilikuwa ni desturi ya wafalme wa Israeli. Yesu hapo anamuita mfalme wa Israeli au mfalme wa Wayahudi au mfalme wa ulimwengu. Walitegemea kwamba kama wafalme wa Israeli kuingia pale akiwa na farasi, amepanda farasi, lakini Yesu alichagua punda. Kwa nini alichagua punda? Yesu aliingia Yerusalemu kwa unyenyekevu. Alikuwa analeta wokovu, analeta ukombozi. Na alipokuwa anaingia pale, kama angeingia na farasi, basi desturi ya Israeli pale au Wayahudi ilikuwa ni kwamba anatangaza vita. Na wale wanapopokea ule ujumbe wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wale watu wakasimama, wengine wakatoka majumbani mwao wakiwa na matawi ya mitende, wakitandaza pia nguo zao barabarani, kwa maana ya kwamba kumruhusu mfalme atawale pale Yerusalemu na mataifa mengine. Lakini sio hilo tu, wakati wakifanya yale mambo yote, unaona kabisa kuna sauti zinasikika, sauti za shangwe, sauti za furaha. Anasema Hosana mwana wa Daudi, yeye ajaye katika jina la Bwana. Hii haikuwa sauti ya kawaida, ilikuwa ni kilio kinachotoka ndani ya mioyo yao, ikiwa ni kilio cha matumaini katika dhiki, katika njaa, wanalilia wokovu. Hosana maana yake nini Kiebrania? Maana yake anasema Kiebrania Hosana inamaanisha tuokoe sasa, okoa sasa. Lakini pia sauti hii ya sifa ya ushindi unaonekana kama mazingira ambayo Yesu alikuwa anakuja kwao ilikuwa ni kama kuukomboa ulimwengu, kukomboa watu ambao wanapita kwenye shida na dhiki na tabu. Wanasema tuokoe sasa. Sauti inamsifia Yesu katikati ya watu ambao walikuwa wanaitwa makuhani, ambao huko nyuma walikuwa wanatafuta jinsi ya kupata kumuua. Ukisoma ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, lakini ile Injili ya Yohana yenyewe ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 45, walipanga kumuua Yesu kwa sababu Yesu alifanya mambo mengi, na baada ya kumfufua Lazaro wakapanga kumuua. Lakini hapa tunaona wanapiga kelele na shangwe, wanasema Hosana, okoa sasa, okoa sasa. Hawa watu walikuwa wanapita kwenye shida, wanapita kwenye magumu, wanatafuta mtu wa kuwasaidia, na walijua Yesu mwana wa Daudi ndio mfalme ambaye anakuja kutawala. Mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye hichi kilio cha Hosana. Watu walikuwa chini ya mateso, walikuwa wanahitaji ukombozi. Hata leo watu wanapita kwenye shida, wanapita kwenye mahangaiko, wanahitaji mkombozi. Haya yalikuwa ni mahitaji ya kimwili na kiroho. Mahitaji ya kiroho kwa maana ya nini? Wanahitaji wamuone Mungu. Lakini mahitaji ya kimwili, walikuwa wanapita katika utawala wakati ule, baadhi ya maeneo walikuwa wanatawaliwa na Warumi na kadhalika. Zilikuwa changamoto nyingi za kimaisha na mapambano ya ndani na nje ya maisha yao. Mtu anaweza kusema Hosana, manake anakiri kuwa hawezi peke yake, anahitaji msaada wa Mungu. Zaburi ile ya 107 mstari wa 19, wakamlilia Bwana katika shida zao. Hapo walikuwa wanamlilia Yesu katika shida zao. Hosana ni sauti ya imani. Watu walimlaki Yesu kama mfalme.
hata kabla ya kuona miujiza mikubwa aliyoitenda pale Yerusalemu. Lakini huko nyuma wengine walishaona, lakini walikuwa wanatarajia mambo makubwa, ndio maana wanasema hosana, okoa sasa, okoa sasa. Hii ina maana kweli kwamba kuamini kunawezekana kabisa hata kabla ya kuona, lakini kushangilia, unaweza ukashangilia hata kabla ya kupata majibu katika imani. Waebrania 11 ule mstari wa 11, kwa imani mtu anaweza kupokea kile ambacho anakiona. Mstari wa kwanza ule anasema kwa imani ni kuwa na hakika, imani ni kuwa hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hao walikuwa wanatarajia wokovu. Anasema okoa sasa, okoa sasa. Usisubiri muujiza ndipo msifu Mungu au mshangilie Mungu au mshukuru Mungu. Msifu Mungu hata kama kile unachokitafuta hujakiona. Au watu walikuwa wanapiga kelele, kelele ambazo ziliamsha hasira za makuhani, Mafarisayo na Masadukayo na hata watawala wa Kirumi juu ya habari ya Yesu siku ile anaingia Yerusalemu kwa shangwe, siku ya mitende. Walitandika mavazi yao barabarani. Maanake ni nini? Hii ni kujitoa kwa moyo, kujitoa kwa unyenyekevu, kujitoa kwa kuonyesha kabisa kwamba huyu anayekuja ni mtu ambaye tunamhitaji. Kwa mtu alikuwa tayari kuvua mavazi yake na kuweka barabarani, jambo ambalo linaonyesha utukufu. Je, Yesu amechukua nafasi gani katika moyo wako? Hawa watu wanaonyesha waziwazi. Fungua moyo wako, Yesu apate kuingia. Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20. Tazama anasimama mlangoni anabisha. Maneno ya Mungu anasema hivyo. Yule anayemfungulia basi anampokea, naye anafanyika kuwa Mwokozi katika maisha yake. Hosana ni sauti ya ushindi. Ingawa Yesu alibeba msalaba, ushindi ulikuwa njiani. Tunapoanza Jumapili ya Mitende, maanake tunaanza mateso ya Kristo, kutafakari mateso ya Kristo. Jumatatu tunaangukia ile siku ya kuanza kwa Juma Takatifu ambayo inakwenda mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni mkesha wa Pasaka. Kwa Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ambayo wengine wanasema kwenye kumbukumbu za maandiko kwamba ndio siku ile ambayo Yuda alikwenda kwa makuhani kumsaliti Yesu. Lakini kuna Alhamisi ile, Alhamisi Kuu au Alhamisi ya Amri, ambapo Yesu anakutana na wanafunzi wake kwa upendo kabisa na kuwapa amri kuu ya upendo. Lakini sio hilo tu, akianzisha ile sakramenti takatifu ya meza ya Bwana au shirika mtakatifu, lakini pia akianzisha daraja takatifu la upadre au kasisi, na akiwatuma wanafunzi wake kwenda kuhudumia watu, na anaweka pale msingi, sema huu ndio mwili na damu yangu itakayotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu anatoa divai, anatoa mkate, lakini anaonesha miguu wanafunzi wake kwa upendo kabisa, akiwatawaza miguu, na Yuda akiwa pale pale miongoni mwa wale ambao alisema kwamba hawa watashughulika na mimi kwa ajili ya kuniua, kunisaliti. Yuda alikuwepo pale, lakini Yesu alifanya kwa upendo tu. Je, mara ngapi wale ambao wamekupangia mabaya hutaki kukutana nao, hutaki kuwaonyesha upendo? Kama ungekuwa wewe, maanake ungemfukuza Yuda kwenye chakula. Lakini Yesu alimpenda Yuda. Watu walikuwa wakishangilia ushindi ambao ulikuwa hujaonekana waziwazi. Siri yake ni nini? Mungu anaweza kukushindia vita hata kabla ya wewe kuona matokeo. Warumi ile sura ya 7, sura ya 8 mstari wa 37. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Hosana inahitaji uthabiti wa moyo. Watu waliopiga hosana, baadhi yao ndio wale waliosimama siku ya Yesu anasulubiwa msalabani, wanasema asulubiwe. Hao hao walikuwa ni miongoni mwao. Wengi leo tunaweza kumtamka Yesu waziwazi kwa kinywa kama Mwokozi, lakini wakati huo tunamkana mbele za watu pale ambapo tunapita kwenye mazingira magumu ya kubanwa. Nini unasema pale ambapo umebanwa katika imani? Nini unaweza kutamka? Hawa watu waliopiga hosana wakaimba wakashangilia, ndio hao wengine wakasema asulubiwe, asulubiwe. Walikuwa na imani ya kweli, lakini wengine walikuwa na imani ambayo ilikuwa inayumbayumba. Wito wa Mungu kwetu ni kwamba tusimame katika imani iliyothabiti. Tunajifunza nini katika Jumapili ya Mitende? Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ndio ushindi wetu. Mungu anaweza kufanya jambo lolote katika maisha yetu. Maumivu yetu sio mwisho, changamoto zetu sio mwisho, mapito yetu sio mwisho. Yuko Kristo ambaye anaokoka, anayeokoa. Yesu anasifiwa, okoa sasa, okoa sasa. Lakini katika Jumapili ya Mitende inawezekana una mahitaji yako mbalimbali.
Hebu yalete kwa Kristo. Kristo anaingia kwa unyenyekevu juu ya punda pale Yerusalemu. Angekuja na farasi, ungesema anakuja Bwana wa vita. Lakini akiwa juu ya punda bado alikuwa Bwana wa vita, kwa maana ya kwamba aliushinda ulimwengu, alimshinda shetani na mamlaka zake. Ingawa alikuwa anakwenda kusulubiwa, lakini hakuhofia kifo wala kaburi, sababu alikuwa na uhakika kwamba siku ya tatu atafufuka, na ndivyo ilivyokuwa, na maandiko ndivyo yanavyosema. Siku ile ya Pasaka tunapokea ufufuo wake. Lakini unapotafakari siku hii ya leo, hebu angalia pia mara ngapi umeshindwa kumpokea Yesu hata pamoja na kusikiliza Injili ya kweli. Wale watu Yerusalemu walimpokea Yesu kupitia kile ambacho walikuwa nakiona. Ingawa wengine wakauliza huyu ni nani? Maana walikuwa hawajui kwamba huyu ni nani wakati Yesu anaingia pale Yerusalemu, sababu waliona makutano ni wengi sana. Biblia inasema hata alipoingia Yerusalemu mji wote ukataharuki, wakisema ni nani huyo? Na makutano wakasema huyu ni nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Sio mara moja Yesu ameitwa nabii. Mfano, alipokwenda kumfufua mwana wa mjane wa Naini, Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 7, angalia ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17, utaona mstari wa 16 na 17 wanasema nabii mkubwa amekuja kwetu na Mungu ameangalia watu wake. Lakini pengine pia katika Injili Yesu anatajwa kama nabii baada ya kuwaponya watu, baada ya kuwafungua watu, kwamba yeye alikuwa anaonekana kama Elisha kwao. Lakini Yesu alikuwa ni kama baba wa wanyonge, alikuwa kimbilio, alikuwa ni msaada. Yeye mwenyewe anasema yeye ni maji ya uzima, lakini anasema ni njia, kweli na uzima. Anasema yeye ndio mkate wa kweli. Anasema yeye pia anaweza kutubadilisha. Kwa hiyo yeye ni nguvu ya mabadiliko kwenye maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, inawezekana leo hii kuna sauti imeingia ndani ya moyo wako, unatamani umpe Yesu maisha yako. Basi anza sasa, mwambie Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihurumie na kunisaidia. Siku ya leo ninakupa maisha yangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi. Na neno lako linasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na tukikiri wewe kwa kinywa na tukaamini mioyoni mwetu kwamba wewe ulikufa msalabani Yesu, nasi tutaokoka. Basi mtumishi wa Mungu, kama vile Zakayo aliyetamani kumuona Yesu, akakimbia kule Yeriko akapanda juu ya mkuyu, na Yesu akamuona kwa akiwa juu ya mkuyu na akamwita kwa jina. Yesu anajua pale ulipo. Huwezi kuficha uso wako na uso wa Mungu. Huwezi kuficha dhambi zako na Mungu. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye msamaha. Mpe leo Yesu maisha, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye vifungo vya giza, unapita kwenye mahangaiko yote ya mwili na roho, yuko Yesu mahali kwa ajili ya kukusaidia. Anatamani tu asikie sauti yako leo. Mwambie Yesu, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Wewe uliyeingia Yerusalemu kwa shangwe juu ya punda, ulikuja kwa unyenyekevu, ulikuja kwa upole. Ninaomba nikutwike mizigo yako.